Nimeita hapo wote mnisikilize mimi. Hasa mnavyoanza kujilegeza jilegeza kama mtoto wa kike nini? Kazeni hapo.
Wakaza.
Sio kaza, kazeni wote. Cha kwanza nisikilizeni. Nimewaita hapa mimi nataka kula. Jadilini hapo vichwa vyenu, mchana tunakula nini?
Sasa kuna nini kivipi? Nyewe mjue mnafanyaje hapo? Mimi nile bana, mimi na njaa zangu hapo.
Sio huu, sema tule.
Tule na.
Sasa nisikilizeni niwaambie kitu. Mi kuna mikeka yangu ambayo nishaiseti kabisa. Kwa mfano sasa, kwa mfano nikapiga milioni 5 pap, ashumu inakuwaje? Ashumu hapo wewe.
Wewe upige milioni 5. Ah. Mimi naacha kwa shumu.
Eti wife, kwa mfano nimeshinda sasa hiyo milioni 5 pap, nimeipata. Wewe tunaifanyia nini sasa kama wewe?
Hiyo milioni 5 yako hiyo, nipe milioni 3,500,000. Nataka nikanunue smart. Simu ya kufutafuta hivi ya kujilamba. Baada ya kutumia kisosodo mimi kama nimedhaminiwa na kampuni, mimi mambo sitaki, nimevichoka. Umaskini bye bye, kisosodo bye bye. Ushanielewa eh? Alafu nabaki shilingi ngapi? Wewe Zara.
Nabaki 20,000.
Bichwa la mende, mwangalie sura mbaya, hata akili hauna. Mume wangu jibu.
Milioni 1.5.
Hiyo nusu tunanunua bando, yaani mwezi mzima tunaperuzi sisi tu humu ndani. Inabaki milioni 1. Nisikizeni kwa makini, ya milioni 1. Nanunua wigi 150,000. Nabandika kucha, nabadilisha vikuku vya zamani vimenichosha. Nabandika mikopo ya kama Zuchu. Ushanielewa? Baba nakanunua misaa, micheni mieleni, chenchi yangu inabaki 5,000. Kwa kuwa mimi na huruma na upendo na ajali familia mwanaume wangu, nampa msingi shemeji yangu shilingi 5,000 ya kuuza pipi za kifua Kariakoo. Shemeji, kuwa makini, pipi za kifua nauza bunda 2500. Kwa hiyo 5,000 nimekusaidia bunda hizi mbili. Ukiwa na kile Kariakoo kwenye matoni madaladala mwendo kasi, unauza kwa siku peti 5 6. Tamaa tu uache. Au unasemaje mume wangu?
Mimi hapo nilikuwa naona tu kwenye hiyo milioni 5 bora hata tununue kiwanja au tubadilishe vitu vya ndani tuongeze vingine ili papendeze.
Wewe hauna akili siku zote, mimi nishakujua. Hivyo vitu vya nini nani anaviona humo ndani? Tununue vitu nje watu watuone sisi matajiri, sio vikombe tu kuvijaza humu ndani. Mimi nataka ninunue simu kubwa smart, niwe na peruzi niweke dunia kiganjani. Kenya, Kongo, Burundi vote nageuza geuza. Ushanielewa? Alafu wewe shida yako sisi utudhulumu, mimi nishakujua shida yako mimi unidhulumu. Shemeji, na kusimamia dele kidedea, mwaka huu utafanikiwa. Na kwenye dali yako ya mafanikio usisahau kuandika jina langu. Mashemeji yangu la bia alinisimamia mpaka nimefika hapa. Kwa siku kale yako kama una akili, unauza pesa kifua bunda 5 6.
Wewe kwa biashara pikifua bado usinisimamie. Biashara pikifua mpaka ukatajirike leo. Miaka 30 ijayo mimi naweza sasa.
Kumbe wewe hauna akili, tamaa ndio zinazokuendekeza. Shida yako mtaji wa magari, unabandana kusimamisha magari. Tumia akili, kumbe una fadhili. Hela ya msingi sikupi, nitakula mwenyewe pipi zangu. Mume wangu wote wewe nipigie mahesabu hapa.
Ona huyu naye. Umemwona huyu? Angalia. Eti sasa hivi hapa anafikiria mimi nishashinda. Ndo nawaza nikishinda. Yaani hapa unasikia mchawi timu hii.
Unaongea na nani?
Si wewe hapo.
Kuhusu nini?
Kuhusu kushinda milioni 5.
Labda ushinde njaa wala.
Tashinda hivi hivi unaniona. Yaani hapa mchawi tu katimu kamoja.
Timu gani?
Madrid.
Bonge kama ndio wala.
Aya, mnanidharau wewe. Kwa hiyo wewe ndio wako umegawana, si ndio wako umemdhulumu, umempa milioni 2 au milioni 3, maana kwa kutia kofi. Sawa bwana, hata wewe unakula milioni 2, wewe milioni 3, mimi ndo hata 50 sina. Maisha yangu magumu, mchezo kutumia viswaswadu mimi kama nimedhaminiwa na vikampuni. Asanteni, nitapauka.
Sasa sio ninayo ndo naashumu nikipata.
Wewe hela unao, sitaki kibezi bwana. Wewe si una, mimi sina akili. Wewe hela unao, tumia na familia yako.